Na moja kwa moja tupo katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo zoezi la kuapisha wabunge 19 walioteuliwa na vyama vyao kuweza kuja kuwakilisha bungeni kupitia tiketi ya viti maalum tayari wamekwisha kuapishwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, na tumeweza kushuhudia mara baada ya kuweza kuapishwa kwa wabunge hawa. Moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumza Spika Job Ndugai ni kwamba ameahidi kuwapa ushirikiano wa kutosha wabunge hawa pamoja na uchache wao kwamba watapata ushirikiano.
Kwa mamlaka niliyopewa na katiba, ndiyo maana zoezi hili limeendelea hapa mbele yenu leo tarehe 24 Novemba 2020, ambapo nimewaapisha wabunge niliowataja hapo juu. Baada ya maelezo hayo ya awali, ni kwamba tarehe 2 mwezi Februari 2021 nitatoa taarifa ndani ya ukumbi wa Bunge kuhusu zoezi lililoendelea hapa mbele yetu leo kama kanuni inavyotaka. Lakini tuliowapisha hapa kuanzia sasa ni wabunge kamili, wana haki zote kama wabunge wengine wote. Nichukue nafasi hii kama spika kuwapongeza sana, kuwatakia kila laheri katika safari yao hii mpya ya miaka 5. Kama walivyoapa, waende kuwatumikia Watanzania. Mimi kama spika nawaahidi kuwapa kila aina ya ushirikiano. Najua kambi yenu itakuwa ni ya wabunge wachache. Wajibu mmojawapo wa spika ni kuwalinda wale walio wachache. Nitajitahidi sana kuwalinda, nitajitahidi kuwapa haki, nitajitahidi kuhakikisha kwamba mnatekeleza majukumu yenu kikamilifu katika kuwatetea Watanzania, kuwasemea Watanzania na kufanya kila lile ambalo linawapasa katika kazi za kibunge ili muweze kufanikisha jukumu hili la kikatiba ambalo sasa limeangukia mikononi mwenu. Niwakumbushe mambo mawili madogo tu ya mwisho. Iko fomu ambayo inatoka Tume ya Maadili kuhusiana na viongozi wa umma wa ngazi ya mbunge ambayo inahusisha madeni na mali. Nitaomba sana fomu hiyo muijaze mapema iwezekanavyo na mziwasilishe kwangu ama sekretariat ya maadili ya umma, lakini vizuri zaidi ikaja kwangu kwa spika, alafu na mimi nikaipeleka kule kuhakikisha kwamba hamkosi kutekeleza jambo hilo. Lakini pili, iko fomu ambayo ningependa kuwakumbusha wabunge mliopo na wabunge ambao hatuko nao hapa popote pale walipo ndani ya nchi yetu, ambayo nayo ni lazima ijazwe ndani ya siku 30 toka walipoapishwa. Fomu hiyo ni fomu inaitwa tamko la cheo kipya. Tamko la cheo kipya. Fomu hiyo iko katika mtandao, mtaweza kuwasiliana na katibu wa bunge au kuangalia mtandao wa Tume ya Maadili kwa viongozi wa umma. Tuijaze kupitia online declaration system. Tusisahau kufanya hivyo kwa vile matakwa haya ni matakwa ya kisheria na kikanuni. Baada ya maneno hayo, niwatakie tena kila laheri. Niwaombee kwamba Mwenyezi Mungu awatangulie katika safari yenu, na naamini kwa kuwa tumeanza na Mungu tutamaliza na Mungu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kutoka katika viwanja hivi vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa jijini Dodoma, hatuna la ziada. Mimi Emmanuel Chazi, aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Fadhili Komba. Tukutane hadi wakati mwingine kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zimejiri. Kikubwa tuendelea kusalia hapa hapa Uhondo TV, kuhakikisha kwamba unapata taarifa nyingine zaidi. Kubwa, hakikisha kwamba unapata tiketi yako kwa kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza ile alama ya kengele ambayo itakupa tiketi ya moja kwa moja kuhakikisha kwamba unajiunga nasi na kwa karibu nasi kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kutoka katika maeneo tofauti tofauti.